Hongereni kwa mchezo uliopita ambao mlipata ushindi. Yaweza ikawa ni bahati mbaya hamjapata muda mzuri wa kufanya maandalizi kwa sababu muda ni mchache. Mmesafiri kwenda Morocco, mmecheza mchezo, mmerudi kuja Tanzania, mna siku moja tu ya leo kwa sababu mmeingia jana, kesho pia mna mchezo. Katika hii hali kwenu nyinyi wachezaji mnaichukuliaje? Na yawezekana mmechoka kwa sababu nyinyi ni binadamu pia, safari, mizunguko, mechi. Hali hii kuelekea mchezo wa kesho mnazungumza nini?
Yeah, ndo kama nilivyosema, baada ya mchezo haraka tulianza kufanya recovery pale uwanjani, na hata jana baada ya safari pia tulikuwa na session kwa ajili ya kufanya recovery, na leo pia tutakuwa na session ya mazoezi. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha kwa namna gani muda ulivyokuwa mchache, na kwetu kama wachezaji kitu ambacho alikifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu ni kikubwa sana kwa kuweza kutupatia ndege, kwa namna gani imeweza kurahisisha safari yetu kuweza kurejea kwa wakati na kwa muda sahihi. Kama tusingekuwa na usafiri wetu binafsi, huenda leo ndo tungeweza kufika hapa nchini. Kwa hiyo hayo yote ni kwa ajili ya kuona namna gani wachezaji tunakuwa katika hali nzuri ili kuweza kuwa kwenye mood nzuri ya kuelekea mchezo huu. Na ukweli usiopingika, tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunaenda kukutana na wachezaji wakubwa, lakini pia kwa ukubwa wa wachezaji tuliokuwa nao, kama nilivyosema, huwa tunapenda kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo ni mechi itakuwa mechi kubwa, mechi ngumu na mechi ya ushindani
Swali lingine? Nataka mtu mpya. Swali lingine? Sawa, twende.
Hongereni kwanza Aishi kwa ushindi ambao tumeupata majuzi. Nadhani umetuongezea kitu kuelekea kwenye mechi dhidi ya Morocco. Tunaenda kucheza na Morocco ambao kama umekiri hapo ni timu kubwa barani Afrika. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo tulivishuhudia kwenye mechi ya kwanza, ukiacha kwamba tulicheza vizuri, lakini tulienda kushuhudia wachezaji wengi ambao ndio sura
katika vijana. Na kwenye hizi timu za taifa, vijana ndio uti wa mgongo wa soka kwenye nchi husika. Nadhani nchi zote vijana ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tunapokuwa na wachezaji vijana kwenye timu za taifa, especially Taifa Stars, ni kwamba sio kuwa na vijana tu, bali tuna vijana wenye vipaji ambao wakiwezeshwa wanaweza, na kama tunavyoona mchezo uliopita tuliweza kupata ushindi na goli lilifungwa na mchezaji kijana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao, na kama taifa ina kila jitihada ya kufanya kile inawezekana kuona wanaweka nguvu kubwa kwa vijana, ili vijana hao wa leo watakuwa senior player wa kesho. Sasa kwa hiyo wakiwezeshwa leo na wakafanya vizuri, nadhani tutafika malengo. Na sisi kama Senior players kwenye timu. Ni furaha zetu kuona tunajumuika na vijana hawa na tunajumuika nao kwa kuweza kufahamishana nini makubwa wanapaswa kuyafanya kwa nchi yetu, kwa sababu tuna safari ndefu kama nchi na tuna malengo makubwa, na sisi pia tunatamani kuona kama leo tunapambana kwa jitihada zote kuhakikisha tunaenda kombe la dunia, na hata kama hatujafanikiwa leo hii nikiwemo mimi Aishi, basi wanaweza leo wakina Sopo waliokuwepo leo baada ya miaka kadhaa mbele wakafanikisha kwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao na tuna vijana wenye vipaji. Lakini nikija swali lako la pili kuzungumzia uwanja wa nyumbani, ni kweli tumekuwa hatupati matokeo mazuri sana tukiwa nyumbani, lakini pia hatupati matokeo mabaya sana tukiwa nyumbani. Lakini kuna yote na yote ni kuongeza juhudi na kuhakikisha tunapata matokeo chanya tukiwa nyumbani. Kweli uwanja wa nyumbani ndio uwanja ambao tunatakiwa tujivunie kama Watanzania, na wageni wanapokuja nyumbani lazima waone wanakuja wako ugenini, na tunashukuru mara kadhaa washabiki wanakuwa wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutusupport, lakini tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo, lakini huwa inatokea bahati mbaya tunakosa, lakini malengo yanakuwa ni kupata matokeo na huwa tunapambana, lakini kikubwa tu matokeo yale tunayoyataka tunakuwa hatuyapati. Na sidhani kama inakuwa pressure kwa ajili ya mashabiki au pressure kwa sababu tuko nyumbani, ni kwa sababu tu hatupati matokeo.
Yes, my colleague from Morocco, any questions to Aishi Manula? No questions? Nashukuru, tumefika mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo wa kesho wa kufuzu kombe la dunia, Tanzania ikiwa nyumbani ikicheza dhidi ya Morocco. Niwakumbushe kwamba mchezo ni saa 4 za usiku hapa hapa Benjamin Mkapa. Aishi, wakati tunaondoka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amenunua tiketi zote za mzunguko ambazo zimebakia. Maanake ni kwamba eneo la mzunguko sasa kesho watu wanakuja tu. Zungumza na Watanzania kuhusiana na kuwepo kwao kesho kwenye mchezo dhidi ya Morocco.
Ndugu zangu wa Tanzania, kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Morocco ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao kama tutapata matokeo chanya ni mchezo ambao utatuweka kwenye ramani nzuri na nafasi nzuri zaidi kuelekea kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu ameweza kuendelea, ni mwendelezo wake wa kuendelea kuhamasisha michezo na kutuunga mkono na michezo, na vinashiriki kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia ameendelea kusupport sisi kama Watanzania, kama mashabiki, inabidi tumuonyeshe mama kwamba tunapokea kwa mikono miwili kile ambacho ametufanyia Watanzania kwa ajili ya kuja uwanjani kwa kutusapoti vijana wenu. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, mje mtushangilie, na hakika kama alivyosema, alivyouliza swali hapa mwandishi mmoja, ni kwa nini tumekuwa tunapata matokeo mabaya tukiwa nyumbani. Kwa hiyo nadhani huu ni mwanzo utakuwa mwanzo wa kuendelea kupata matokeo chanya kama taifa tutaungana, kama Watanzania tutaungana kuunga mkono jitihada za